Nikwambie, ukiwa na neno la mtumishi wa Bwana, nyavu zako zitajaa mpaka hazikati kukatika kwa neno la mtumishi wa Bwana.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwenye Ukristo hakuna ujanja, hakuna ujuaji, hakuna mbinu mbinu, ni neno la Bwana.
Yes. Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe. Ujanja huisha, mbinu huisha, udanganyifu huisha, lakini neno la Bwana rase roba sekatama koria bata leseketamo wikabasa katora linadumu milele.
Yes. Ndio. Yes.
Leo kwa neno la Bwana unatoka hapo.
Leo. Leo.
Kwa neno la Bwana unatoka hapo. Kwa neno la Bwana unatoka hapo.
Inatoka.
Kwa neno la Bwana unatoka hapo.
Inatoka. Inatoka.
Bwana amenituma.
Yesu.
Umehangaika usiku kucha, umesumbuka usiku kucha.
Inatoka. Yesu.
Bwana amenituma kwa neno la Bwana.
Leo. Hiyo ndio.
Shusha nyavu tena, shusha nyavu tena, shusha nyavu tena.
Yesu. Tayari. Inashuka.
Hiyo biashara ianze tena, ianze tena, ianze tena.
Yesu. Leo. Inainuka.
Hayo mahusiano yaanze tena, yaanze tena, yaanze tena kwa neno la Bwana.
Inainuka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Inaanza. Jina la Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi anayostahili.
Amina. Yes.
Nampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo tulimba zamani, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Amina.
Penda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu.
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Mimi nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu. Yeah, oh, nampenda Yesu wa Galilaya. Ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Nazareti. Bwana ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Amefanya nini? Wewe wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Amefanya nini? Kweli wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Amefanya nini? Ametenda makuu moyoni mwangu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Tuna uhakika na Jehova, tuna uhakika na njia hii, tuna uhakika nayo.
Yes. Ndio, ndio. Yesu.
Ni njia salama, ni njia ya kweli, ni njia ya uzima.
Ndio Bwana. Ndio. Yes.
Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Tangia nimemjua Yesu nina furaha ajabu sana.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nina furaha tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ninasikia tu amani nikikumbuka matendo yake makubwa, nikikumbuka kwamba ni mtu ambaye yuko mbele yangu, ni mtu ambaye yuko nyuma yangu, ni kwamba ananilinda, ananitunza, ananijali, ananisikia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nakaa uweponi mwake, naona nguvu zake, najisikia raha.
Yesu. Ndio. Yesu. Hey.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina mama.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wa 17. Biblia inasema Abrahamu alipotoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nao ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Abrahamu alikuwa ametoka kwenye vita, akakutana na Melkizedeki. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu ni kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Makuhani hutofautiana, ingawa wengine hawapendi tuseme, huo ni ukweli usiopingika.
Makuhani hutofautiana.
Yes.
Hasa alipoona amekutana na kuhani ambaye anatumiwa na Mungu, Mungu aliye juu sana, akatoa fungu la kumi la vitu vyake vyote. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuhani wa Mungu aliye juu sana akatamka baraka juu ya Abrahamu. Sijui nani anakutamkia baraka. Akatoa fungu la kumi la vitu vyote. Kama ni nyumba fungu la kumi, magari fungu la kumi, mashamba fungu la kumi, hiki fungu la kumi, mifugo fungu la kumi. Kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Biblia inamtambulisha hivyo, sio mimi.
Yes.
Mafuta makubwa. Abrahamu akasema hapa ndio mahali pa kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi, wapendwa, husababisha baraka kubwa kwenye maisha ya mtu. Ukila fungu la kumi umekula mbegu.
Yes.
Huyu alijua kanuni, akasema mtu huyu ni mtu wa Mungu aliye juu sana, anastahili mafungu ya kumi ya vitu vyangu vyote. Fungu la kumi si kitu cha kutoa ukijisikia. Najisikia katoa, hapana. Kila ulichopata kwenye maisha yako, kwenye mkono wako, fungu la kumi ni lazima. Wengine wamekula maisha yao wenyewe, wamekula mitaji wenyewe, maana hawana pa kupeleka fungu la kumi, wamepeleka mahali sio. Fungu la kumi linapelekwa mahali ambapo kuna Mungu wa kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Upeleki mahali pa mazingaombwe.
Ndio.
Kanisa sio mazingaombwe.
Yes.
Kanisa ni neno la Bwana. Fungu lako la kumi unapeleka wapi wewe? Watu upeleke mafungu yako mahali mahali, lakini mahali hapo hawakujui. Nilimwona katika TV tu, akanibariki. Nakwambia alipeleka milioni 5. Imekula kwako. Yule wa TV hakujui. Anayekujua ni baba wa kiroho.
Hey.
Peleka mafungu ya kumi kwa baba wa kiroho.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niliona tu alinialika pale kwenye mkutano wao, na kwambia nilibarikiwa na yule mtumishi. Yaani nikatoa papo kwa papo milioni 1. Kanisani kwa baba yako unatoa shilingi 200.
Eh.
Umekosea.
Ndio.
Fungu la kumi inapelekwa kwa baba wa kiroho, atamke baraka za kiroho, alafu zitathibitika kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hata Waswahili wamesema mkono mtupu haulambwi. Nakosea jamani?
Hapana.
Wewe unakuja unakimbia hapa. Kuna watu hao wanafunga 40 hapa. Bwana asifiwe sana.
Yes.
40 hapa. Unaweza kuja kutoa hata nauli. Nauli tu wanaenda, wewe huendi, wao wanaenda huko Kariakoo, wanaenda Kigogo, wanaenda wapi, wanaenda wapi. Kwa maombi wanakukumbuka.
Yes.
Mbariki yule mama, muinue yule dada, msaidie yule dada, wanakuombea. Lakini wewe unataka michezo michezo, ndio maana hautoki mahali ulipo.
Ndio mama.
Halafu unasema mimi narisi baraka za Ibrahim. Zipi? Usikariri maandiko ambayo hayana uzito. Mungu anajua moyo wa kila mmoja wetu hapa. Unapotamka neno, Bwana anaangalia umefanya nini. Dorcas alifufuliwa kwa sadaka zake, kwa matendo yake, akatoka mochwari akawa hai.
Yes. Ndio. Hey.
Alijua kazi ya Mungu. Na mimi nashona na washonea watumishi wa Mungu wanabarikiwa, wapendeze. Watumishi wa Mungu hapa wana suti moja moja mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu na suti ile ile. Alafu mchungaji, nimekuja, mchungaji, nimekwama kwa kweli jamani, yani binti yangu mgonjwa. Wewe, Wakristo wanawatia watumishi wa Bwana kwenye majaribu makubwa, maana hawataki kutoa, hawaheshimu wazazi wao wa kiroho. Mzazi wako ni nani wa kiroho? Kitabu cha Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia, ye Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, kaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, na akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pangali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tunakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni na za hiyo sadaka, akamwita Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akatoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Usimnyoshee kijana wako wala usimtende neno, kwa maana mimi najua ya kuwa unamcha Mungu hapo huku nizulia mwanao pekee. Ibrahimu akainua macho yake, tazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo na awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mke wa Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Ibrahimu akamwomba Bwana, nahitaji mtoto. Mungu akampa mtoto Isaka. Ghafla Mungu yule yule kama nataka unitolee mwanao wa pekee unayempenda Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Yes.
Hakuanza kuongea na mke wake, hakuanza vikao vya ukoo, hakuanza kuwapigia watu simu, akaondoka alfajiri. Wakatembea na vijana wengine wawili. Akafika mahali Ibrahimu akaangalia bado kuna umbali kidogo, akawaambia vijana wale, kaeni hapa mtusubiri, tutawarudia. Mimi na mwanangu Isaka tunakwenda kuabudu. Isaka alikuwa mtu wa kiroho. Akasema, babangu, kuni zipo, moto upo, mwana kondoo yuko wapi? Baba anasema Mungu atajipatia. Angalia ujasiri na hiyo heshima kwa Mungu ambayo mtu anaenda kumtoa mwanaye wa pekee kwa sababu Mungu amesema naenda kumtoa.
Amina.
Isaka roho inatangatanga, babangu, kuni zipo, moto upo, mwana kondoo yuko wapi? Najua kwenye sadaka kuna kitu unateketeza, mbona sikioni? Bwana anamwambia mwanae, twende huko huko, Bwana atajitwalia. Wakati anachukua kisu, ameshamfunga mtoto, mtoto mwingine alikuwa anahuzunika, lakini hamna jinsi, Mungu amesema. Alipoonyesha utii, malaika wa Bwana akamuita toka mbinguni, Ibrahimu, Ibrahimu, sasa najua unamcha Mungu, maana hukumzulia mwana wako wa pekee. Akatazama kuna kondoo amenaswa pembe kwenye kichaka, akachukua akamchinja badala ya Isaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Ibrahimu alimjua baba yake akisema neno, hata kama anaumia, hata kama halipendi, analitimiza.
Yes.
Haikuwa rahisi kumtoa mwanao wa pekee ukamchinje, ni utii wa hali ya juu sana. Leo hii tunasimama, mimi nasimama kwa baraka za Ibrahimu.
Ndio.
Umetoa nini? Mungu anaposema toa chochote kwa ajili ya kazi ya Bwana, usijiulize ulize. Yeye ni baba yako anayejua maisha yako, anayejua njia zako, anayejua kesho yako. Kesho yako wewe hujui.
Ndio.
Ndio maana watu wengi waahidi sadaka halafu hawatoi. Ile ni dharau kubwa mbele za Mungu. Na wako katikati yetu hapa, wako wengi tu hapa. Uliahidi hapa, nitatoa hiki, nitatoa hiki. Sasa hivi umebanisha na mambo yako yatabanwa. Unasikia kuna kazi ya Mungu sehemu fulani fulani. Kuna watu hapa wana kazi, wanaomba usiku na mchana. Ndio maana wewe uko salama hapo ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ana kazi kubwa duniani ya kulipiga kanisa la Mungu mahali mahali. Kama hakuna waombaji, hakuna kanisa. Tuko tulivyo hapa, kuna watu wanaomba, kuna watu wamejitoa, kuna watu wamejitoa kwa Bwana. Kukimya tu utawasikia. Ukimsikia tu mtu hapa, tulikuwa tunamuombea, tunaomba, sio muombaji. Waombaji ukaa kimya, na Mungu huwaonyesha vitu vizito.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waombaji wana macho ya kiroho, wana masikio ya kiroho, wanamsikia Bwana. Na wakimsikia Bwana wafanye kile Bwana alichosema. Lakini kama una heshima kwa Mungu, hata Mungu hatakuheshimu. Lazima umheshimu Mungu kama baba yako wa mbinguni, umpe kipaumbele, mengine baadaye. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Watu wanataka kuzidishiwa kabla ya ufalme wa Mungu. Hapana, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine utazidishiwa, hayo magari utazidishiwa, hiyo afya utazidishiwa.
Hey. Yes. Hiyo mama. Hiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Shangilie Bwana zaidi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wa dunia leo wameharibu watumishi wa Bwana. Wafanye ndivyo sivyo ndio wanavyotaka wao. Wanataka kuhemshwa, wahemke tu. Umehemka mara ngapi? Umepata kitu gani? Mtii baba yako wa kiroho.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Unapoona upungufu wowote kwenye nyumba ya Bwana, usisubiri viongozi wakuambie, uwe na macho ya kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimemsikia Mungu akisema, nyumba zenu zina mapambo, zimetengenezwa vizuri, zina marumaru nzuri, lakini nyumba ya Bwana inakaa kama pango la wanyang'anyi. Lakini wewe mpaka leo nakuambia hujui hicho hapo kimefanya kitu gani hapo. Mtu mmoja mwenye roho wa Bwana. Bwana asifiwe.
Yes.
Na kuombea kuanzia leo, Bwana akupe macho ya kuona.
Ndio.
Bwana akupe macho ya kuona.
Yes.
Kuna watu wanapita hapa, wanacheza hapa, wanapitia vitu vizito vizito, hawezi kukwambia. Kuna wengine hapo wanakosa mpaka nauli ya kuja, nauli hana nauli, amwambie nani? Aikwambia utamtangaza.
Ndio mama.
Hana nauli, lakini kwa kwamba naomba nauli. Watu wengine Bwana kaniomba nauli. Wewe!
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu akupe macho ya kuona upungufu nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni nguzo kwa nyumba ya Bwana.
Yes.
Sisi ni viungo. Mwingine ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni kichwa, mwingine ni macho. Kazi ya Mungu inaenda. Hatukuja kukaa hapa, tumekuja kufanya kazi ya Bwana.
Yes. Ndio.
Hatukuleta kuonyesha mavazi hapa, hatukuleta suti hapa.
Yes.
Tumekuja tupeleke mioyo yetu kwa Bwana, tumuone Bwana, aseme na sisi, atuinue, atuponye, na sisi tumtumikie Bwana.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Amina.
Watu wa Mungu, tumtumikieni Bwana. Siku zimeisha, tumtumikieni Bwana.
Yes.
Toa vitu vyako kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Toa kwa Bwana. Tumemzika kijana yule juzi aliyekuwa sasa nadhani mtoto wa mzee wetu wa kanisa hapa. Watu kila mtu anaongea, huyu kijana alikuwa mcha Mungu, huyu kijana alikuwa hivi. Yaani ushuhuda kona zote. Hata mchungaji ukawa unasikia raha kwa kweli, huyu mtumishi wa Bwana. Alifanya hiki, alifanya hiki, yaani unasikia raha. Lakini mwingine akifa, mkienda au kafiwa, kumbe huyu ni mlokole, hatukujua mtaa wote. Kumbe ameokoka, hatukujua huu mtaa wote. Hana ushuhuda. Usikae kiasara mtaani, kaa kwa faida.
Yes.
Usikae kiasara ofisini kwako, kaa kifaida.
Ndio mama.
Jenga ufalme wa Bwana.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.
Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake tena, macho yake yalikuwa yameanza kupofuka, Hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samuel akasema, mimi hapa. Akamwambia Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Bwana akaita mara ya pili Samuel, Samuel akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, neno la Bwana alikuwa bado hajafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samuel mara tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, takuwa akikuita utasema Bwana, kwa kuwa sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako unasikia. Basi wa Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita ile vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Nimesema mwanzo, utumishi lazima utumike chini ya mtu. Utumishi hauoti kama uyoga. Utumishi sio mlipuko. Eli kuhani wa Bwana alifanya makosa, wanaye walinajisi madhabahu, lakini sio Eli, wanaye. Na ukisoma kule chini kule anasema hiyo dhambi ya Eli haifutiki, yani haitubiki. Kwa maneno mengine, lakini sio Eli, wanaye Eli. Samueli alikuwa sio mtoto wa Eli, alienda kwa Eli, kwa kuhani. Na Samueli alilala kanisani, na kanisani kulikuwa na sanduku la Bwana.
Ndio.
Samueli akasikia mtu anamwita usiku, Samueli, Samueli. Biblia inasema kwamba akaenda kwa haraka, akamtii baba yake kwa haraka. Alijua Eli ni kuhani, Eli baba yangu wa kiroho, japo ni mzee amefuka macho, lakini taa ya Mungu haijazimika ndani yake. Akaitwa mara ya kwanza, akaenda kwa Eli. Eli akasema sijakuita. Mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu Eli ni baba. Eli alitembea na Mungu siku nyingi.
Ndio. Yes.
Eli ajua sauti ya Mungu. Ndipo Eli akajua huyu mtoto anaitwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima uwe na Eli kwenye maisha yako.
Yes.
Lazima uwe na Eli kwenye maisha yako. Hata kama ni mzee, hata kama hana macho, hata kama ni kilema, taa ya Mungu ndani yake haijazimika bado.
Amen. Ndio. Yes.
Atakuambia neno la Bwana. Samueli akaenda kwa unyenyekevu, umeniita, umeniita. Sasa sijakuita mwanangu, nenda kalale. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Eli akajua huyu ni Bwana. Kuna mambo yanakuzungusha, kuna mambo yanakuhangaisha, haujui ni sauti gani ambayo iko ndani yako.
Ndio.
Nataka nikuambie, mtafute Eli.
Yes.
Mtafute Eli wako ni nani? Atakaye tafsiri hiyo sauti ni nani? Baba yako wa kiroho.
Yo mama. Amina.
Eli alikuwa anakaa kanisani. Eli amelala kwenye sanduku la Bwana, alikuwa na kiburi, anasema na mimi nimeitwa. Nilikuwa nalala hekaluni kwenye sanduku la Bwana, Bwana akaniita. Angefyatuka kama wewe unafyatuka. Lakini Eli, Samuel akasema nina mtu, niko chini ya mtu.
Ndio.
Ukiwa chini ya mtu onyesha heshima. Mbingu ina kanuni zake. Ukiwa chini ya mtu onyesha heshima. Baada ya Samuel kwenda kuongea na Eli, ya Samuel kuongea na Eli, akajua, akafundishwa, akaambiwa atakapokuita tena sema hivi, nena Bwana mtumishi wako nasikia. Kwani Samuel alikuwa mtumishi?
Pana.
Samuel hakuwa mtumishi. Lakini Eli kwa uzoefu aliyotembea na Mungu akajua huyu mtoto ni mtumishi wa Bwana, anaitwa na Bwana. Alipoitikia, Mungu akamwambia, nitatenda jambo ambalo watakaosikia masikio yao yatawasha.
Yesu.
Kumbuka huyu ni kijana mdogo, hana uzoefu na Mungu. Mungu anamwambia nitatenda jambo moja ambalo watakaosikia masikio yao yatawasha.
Ndio. Hey.
Eli amepoteza njia ya watoto wake. Mungu atuhurumie sana.
Yes, Amina.
Samueli hakuwa na kiburi. Samueli hakwenda kumsengenya Eli. Bwana kaongea na mimi, utafanya hivi. Alinyenyekea.
Ukiendelea kusoma, Eli alimwambia Samueli, mwanangu, naomba uniambie, usinifiche. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani yule mtu mzee anamwambia mtoto mdogo ambaye Mungu ameongea naye, naomba uniambie alichokuambia Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini aliyetafsiri sauti ya Mungu ni Eli. Mheshimu Eli kwenye maisha yako.
Ndio.
Unakwama kwama kwa sababu una heshima.
Yes.
Mheshimu Eli aliyetangulia mbele yako.
Ndio mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Unajua mtu akitenda mema, Daudi alipomuua Goliati, waliuliza huyu ni mtoto wa nani? Ni kabila gani? Bwana asifiwe. Hata wewe ukienda mahali ukitenda mema, watauliza huyu ni mtoto wa nani?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ametokea wapi? Baba yake ni nani? Watu ambao wanatenda makubwa kwenye nchi hii tunaona wana mababa wa kiroho.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukimuuliza atakwambia mimi nitoka kanisa fulani, nilikuwa nasali mahali fulani, kwa mchungaji fulani, kwa askofu fulani. Ana historia, ana CV.
Ndio.
Acha mlipuko kwenye huduma, utakwama.
Yes.
Mheshimu Eli aliye mbele yako, hata kama ni mzee, hata kama macho yamepofuka, taa ya Mungu haijazimika ndani yake.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.
Marko sura ya 16 mstari wa 15, Biblia inasema, Marko 16:15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeagizwa kuhubiri Injili kwa viumbe vyote.
Yes.
Viumbe vyote. Ndio maana nakwambia samaki wale walisikia sauti ya Yesu wakaenda kwenye nyavu wenyewe. Ni viumbe vyote.
Ndio.
Vyote vyenye uhai vyote.
Yes.
Tukahubiri Injili watu waokolewe, viumbe viokolewe. Sasa wasioamini wamekwisha hukumiwa. Yaani wasioamini wanaishi kwenye hukumu. Si ni mbaya hiyo?
Sana.
Kahubiri Injili mwana wa Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 inasema, Waebrania 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, angalieni msimkatae yeye anayenena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu mjumbe wa agano jipya,
Yesu.
kwa damu yake inenayo mema kuliko ya Habili, inenayo mema kuliko ya mbuzi, kuliko ya kuku, kuliko ya paka, kuliko ya ng'ombe, kuliko ya kondoo, inenayo mema.
Ndio. Yote. Yesu. Ndio. Hey.
Anasema angalieni msimkatae.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Damu zote ni batili. Damu zote ni batili. Narudia, damu zozote ni batili.
Zote.
Damu yenye neema na kibali ni damu ya mjumbe wa agano jipya, Yesu Kristo mfalme.
Yes. Ndio. Kristo.
Inanena mema. Kama kuna damu inanena mema, kuna damu inanena kinyume na wewe.
Ndio.
Mjanielewa? Kusingekuwa na damu ambayo inanena mema kama hakuna damu ambayo inanena mabaya juu yako.
Yes.
Ili ubatilishe damu ambayo inanena mema, lazima damu ya mjumbe wa agano jipya itembee na wewe mahali mahali. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo, mahali popote unapoitwa, popote litie jina la Bwana.
Yes. Jina
Umeenda kwenye kitchen party, tia jina la Bwana.
Yesu.
Kwenye harusi, jina la Bwana.
Jina la Yesu.
Kwenye kikao, jina la Bwana. Kwenye mkutano, jina la Bwana.
Yesu.
Jinsi tunavyokaa kwenye maombi tunaomba, mapepo yanakuwa kwenye maombi, wanaomba.
Ndio.
Wewe usiyeomba pole. Kuna watu wanaomba.
Ndio.
Walioinuliwa na Bwana kuomba waendelee kuomba.
Maana watu wabaya nao huomba.
Yes.
Lakini ashukuriwe Jehova, mjumbe wa Agano Jipya akiingia ndani ya mtu, akiingia kwenye maisha yako, ukamkamata, ukatembea naye, ukamsikiliza, huwezi kufeli kwenye maisha yako.
Kristo aliye hai. Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Yeye. Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, mama.
Haleluya. Naomba unisomee mchungaji kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wake wa 25. Nikwambie samaki wale sikia sauti ya Mungu, wanyama huongea. Hesabu 22:25 tafadhali kwa haraka uone jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu. Wanyama huongea. Kama huongea, kwani wewe usiongee?
Hesabu 22 na mstari ule wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisogeza ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana. Hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Punda huyo sasa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, kila chenye uhai kinaongea. Bwana asifiwe. Kila chenye uhai kinaongea. Punda akasema, kwa nini unipige mara tatu hizi? Nimekosa nini? Nimefanya nini? Kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8, kuanzia wa 8. Waamuzi sura ya 9 kuanzia mstari wa 8.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Akauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wameuheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikanyonge yonge juu ya miti? Kisha miti ikaiambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya mti? Kisha miti ikaiambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukauambia, je, niache divai yangu ambayo hufurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikaiambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kwa kweli kweli, basi njoni. Tarudia tena, anasema basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kila chenye uhai kinaongea.
Amen.
Bwana asifiwe. Naomba tuende tukahubiri injili kwa viumbe vyote.
Amina.
Viumbe vyote vina sauti, vinazungumza. Bwana asifiwe. Ukimweka paka na paka wanaelewana.
Yes, amen.
Ukimweka mbwa na mbwa wanaelewana. Na mbwa anaenda anamparulia mwenzake, wanacheza, wanakimbizana. Lakini akija binadamu anamparua, vinasemeshana. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Sauli akamwambia yule mtumishi aliyekuwa naye, haya turudi baba yangu sasa.
Amina.
Akasija akaanza kufikiri habari za punda, akatufikiri sisi.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Na huku basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake aliitwa Kishi mwana wa Abieli mwana wa Serori mwana wa Bethorani mwana wa Afa mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu, naye alikuwa na wana aliyeitwa Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwa na mtu mzuri kuliko yeye. Na tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote, na punda wa Kishi baba yake alikuwa amepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanae, basi haya, twende mtumishi mmoja pamoja nawe ukaondoke uende ukatafute punda. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Huyu mzee Kishi alipotelewa na punda wake, akamtuma kijana wake ndo Sauli. Anasema Sauli alikuwa mzuri. Anasema kutoka katika mabega yake mpaka chini alikuwa mzuri, na hakukuwa na kijana mzuri kama Sauli. Sauli wakatafuta punda wakachoka. Mwenzake akamwambia, kuna mtu wa Mungu hapa, kuna baba wa kiroho hapa, lakini tunaendaje mikono mitupu? Akasema, mimi nina kitu mkononi, twende tumwendee mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Punda zilipotea, mtu wa Mungu hayuko, mtu wa Mungu hakujua, lakini wakajua majibu yetu yako kwa mtu wa Mungu.
Yes.
Tunaendaje kwa mtu wa Mungu? Wakachukua sadaka wakaenda kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu wa Mungu akatoa jibu la mwisho. Kumbe Bwana anamtafuta Sauli. Ndio maana akapoteza punda, watafute punda ili Sauli akutane na mtu wa Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na yeye alipokutana naye akamwambia karibu tule, akampandisha gorofani, wakala wakanywa. Asubuhi akamwamsha. Wakati wanaondoka kufika nje, akamwambia sema hapa nikuambie neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Sauli akasahau habari za punda. Kumbe Mungu alikuwa anamtafuta Sauli, lakini lazima amkutanishe na mtumishi wa Mungu ili ya kwamba Sauli aweze kupatikana.
Ndio. Ndio.
Kuna watu hapa hampatikani hapa. Bwana amewaita, amewapaka mafuta kwa ajili ya kazi yake, lakini hampatikani, mnatafuta punda. Nataka nikwambie mchana wa leo, achana na hawa punda.
Yes. Yes.
Punda ni kazi ya nabii.
Ndio.
Punda ni kazi ya baba yako wa kiroho.
Yes.
Yeye anajua punda wako wapi. Wewe peleka moyo wako kwa Bwana, peleka moyo wako kwenye kazi.
Yes.
Bwana hahitaji punda na kutaka wewe.
Amina. Amina.
Kuna watu hapa wanasema mimi bado mchanga. Mimi bado mchanga. Mimi sijakomaa. Mimi ni mgeni. Hata mimi hapa ni mgeni. Nasafiri. Kuna mahali naelekea. Kama ni mgeni ni vizuri tu. Kumtumikia Mungu ni moyo. Lakini lazima ukutane na mtumishi wa Bwana.
Yes.
Akwambie punda wamepatikana. Wakwambie kodi imepatikana, ada imepatikana, kazi imepatikana. Bwana anakuita. Patikana kwa Bwana. Unatafuta punda. Jumatatu hauonekani, Jumanne hauonekani, Jumatano hauonekani, Alhamisi haionekani, Ijumaa hauonekani. Unatafuta punda. Mchana wa leo Bwana anasema hao punda wamepatikana.
Yes.
Anakuhitaji wewe. Punda wamepotea ili wewe upatikane. Kuna watu kama hana mapito tusingewaona kanisani. Bwana amepoteza punda ili uje kanisani. Ukiambiwa kuna ibada Jumatano unahudhuru, kuna ibada Ijumaa haupo, Jumapili haupo. Ukiulizwa, hajua Jumapili hatujakuona. Ah, nilikuwa niko Kigoma. Ulimwaga nani? Tafute ili umwage. Tafute ili umwage. Usiondoe kama kondoo asiye na mchungaji. Aga. Tu haumuoni wiki 4. Ukimuulizwa, nilikuwa na semina mahali fulani. Wewe Eli hajui.
Eh.
Hivi nyie msioaga, mkienda huko mnasema mmetoka wapi? Mimi nikuonye hapa kwa jina la Yesu. Kama hujaniaga ukienda kuusinitaje.
Yes.
Heshimu madhabahu unayetumikia na madhabahu itakuheshimu.
Yes.
Si kutoka tu unaenda tu una kiholela tu. Kiholela tu.
Na semina kabambe pale Morogoro. Naamini Bwana atatembea. Baba yako hajui wa kiroho. Baba yako wa kiroho anatakiwa aweke mikono juu yako, atamke baraka, atamke uzima, atamke ushindi, aachie mafuta mabichi.
Ndio. Yes. Hey.
Alafu ukienda kule wanasema yes,
Ndio.
katoka mlima wa moto huyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaenda mahali una kigugumizi kwa sababu hauagi na usinitaje.
Hey. Ndio.
Natoka kwa Bishop Rose Mgetta. Aka heshima ni kuaga, kupiga magoti, uombewe, uachiliwe baraka.
Ndio.
Ukienda huko una kibali, ukienda huko una nguvu za Bwana, wagonjwa watapona, vipofu wataona, kwa sababu umeondoka na mafuta ya Eli.
Yes. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Kuna watu ni washirika hapa na ni washirika sehemu nyingine, mpo katikati yetu. Ni bora uamue usali huko, usali hapa, usichanganye mada.
Ndio. Yes. Hey.
Yaani ukijua karibu naozesha ndio uko hapa. Tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni. Wewe aga huko urudi hapa, waga hapa uende huko, ndio kiroho hicho.
Yes. Ndio.
Mshirika wa makanisa 7, baba yako ni nani wewe? Mtoto wa nani? Kabila gani wewe? Mshirika wa makanisa 10, baba yako ni nani wewe?
Hey. Ndio.
Lazima uwe na baba wa kiroho anayekuongoza, anayekuombea, anayekusaidia, anayekushauri.
Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio.
Lazima. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hey! Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Kristo. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Lazima tufuate line, lazima tufuate mstari.
Ndio.
Ukiwa nje ya mstari, madhabahu inakutema. Ndio maana unataabika huko.
Yes.
Usichezee madhabahu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usizoee madhabahu. Madhabahu inaua, madhabahu inawisha.
Ndio.
Usichezee madhabahu. Unaenda madhabahu hii, unapita mbele, haleluya, niko hapa, nimekuja kujiunga na kanisa hili, niliwaona nikabarikiwa. Una watu kesho sehemu nyingine, haleluya, niko mbele zenu hapa, kwa kweli nimekuja kujiunga na ushirika watu. Zile ni madhabahu za Bwana. Acha kuchezea madhabahu za Bwana.
Yes.
Mtafute Eli atafsiri sauti ya Mungu kwako.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hakuna mtumishi chini ya jua ambaye hana Eli mbele yake, hakuna.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi mambo yote, unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Nani?
Ndio.
Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio mama.
Naona kanisa limekaa kimya. Leo ni siku ya shangwe.
Yes, mama.
Hey! Naongea na Samueli hapa.
Ndio.
Naongea na Samueli hapa.
Hey. Yes.
Naongea na Samueli hapa.
Yes.
Niko hapa kama Eli wa leo. Niko hapa kama Eli wa leo.
Wow. Yes.
Rabakatamako resakaya makotabe rimasataboko ribakataba rebesa koribakataba.
Yes. Hey. Yes.
Bwana amekuita mara ya kwanza, tulia. Mara ya pili, tulia. Mara ya tatu, hiyo ni sauti ya Bwana. Nenda kwa Eli.
Yes.
Niko mbele yako Eli wa leo. Sijui Bwana amekuita lini, sijui ni mara ngapi, lakini kama ni mara ya tatu, njoo uonane na Eli upate baraka.
Leo. Leo, leo. Yes. Ndio, ndio. Yes.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Injili ni tamu jamani.
Yesu.
Injili inahuisha jamani.
Ndio.
Injili inaponya jamani. Injili inaokoa jamani.
Yesu. Ndio.
Ni uweza wa Bwana
Yes, Bwana.
uleta wokovu.
Yes.
Injili.
Ndio.
Mtafute Eli wako.
Yes.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Yeye Bwana wa majeshi atainyamazisha,
Ndio.
atailinda miguu ya watakatifu wake.
Yes.
Atakulinda Kigamboni, atakulinda Kinondoni, atakulinda Bunju, atakulinda Tegeta.
Ndio. Yesu.
Watakatifu wake. Anasema bali waovu, watu wabaya, wenye roho mbaya, wenye makusudi mabaya, wanaomdhihaki Bwana, wasioheshimu wazazi wao kiroho na kimwili,
Ndio. Ndio mama.
watanyamazishwa gizani.
Yes.
Giza ni baya. Giza inafanya mtu asione.
Ndio.
Giza inafanya mtu afubae. Anasema waovu watanyamazishwa gizani.
Wote.
Simama kwa miguu yako.